Bana, Zuchu sijui yupo katika hali gani, kwa sababu kuna kitu ambacho kimetokea na Watanzania wengi wameanza kumlalamikia Zuchu kwamba hapa Zuchu ni kama unaambiwa kabisa na familia ya Diamond Platnumz au Diamond Platnumz anakuambia mwenyewe kwamba uondoke na hii nyumba haikufai tena. Kuna maneno ambayo Diamond Platnumz ameandika leo hii moja kwa moja kupitia Instagram, na ni kama fumbo hivi, lakini ukitafakari zaidi pengine huu ni ujumbe ambao Zuchu anaambiwa, na kuna watu wengi wanahisi hivyo kwamba Diamond Platnumz hapa ni kama anamwambia Zuchu. Na unajua sasa hivi Zuchu amepitia vitu vingi sana hadi leo hii kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na Zuchu. Jana hapa kuna video moja ambayo ilisambaa sana. Hii video ilimuonesha Zuchu akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz siku ya juzi hapa, na hapa pembeni mama mzazi wa Diamond Platnumz pia alikuwepo mule mule ndani. Lakini cha kushangaza zaidi, Zuchu alikuwepo gym anafanya mazoezi hapa na pale, lakini mama Dangote alikuwepo jikoni anapika na ishu kama hizo. Sasa Watanzania wakashangazwa na kitendo cha Zuchu kutomsaidia mkwe wake jikoni pale, na badala yake alikuwepo busy kabisa na gym na vitu kama hivyo hivyo. Asilimia kubwa ya watu wengi wakasema Zuchu, hii tabia haifai kabisa, itabidi muda wa msosi pale jioni pale itabidi ukae jikoni umsaidie mkwe na vitu kama hivyo, inakuwa inapendeza zaidi, na mkwe pia atakuona kama wewe ni mke mzuri kabisa na unafaa kuwa na Diamond Platnumz. Sasa leo hii Diamond Platnumz kuna post ambayo ameandika. Kuna mambo mawili. Kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anataka atambulishe, na kuna wengine, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema hapana, hapa huu ni ujumbe ambao Zuchu itabidi usikilize vizuri kabisa. Leo hii msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba ina maana nguo zangu ni chafu sana au vipi, kwa sababu kila zikifuliwa ni kama hazitakati. Hili ni jambo ambalo Diamond Platnumz ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi pale chini wameanza kumsema Zuchu kwamba Zuchu ni kama hatakatishi nguo. Hilo ni jambo ambalo mashabiki pale chini wanasema Zuchu hatakatishi nguo, Zuchu ni mchafu na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo mashabiki wameongea pale chini, lakini mimi kwa jinsi ambavyo nahisi labda pengine Diamond Platnumz anatamani au ana mpango wa kuzindua sabuni au ubalozi wa sabuni na vitu kama hivyo, ndio maana ameposti kitu kama hiki hapo kwamba kila akifua nguo zake na viatu vyake ni kama vitakati kabisa na mambo kama hayo. Lakini Watanzania moja kwa moja pale chini Zuchu ameshambuliwa kweli kweli, na wanasema kwamba Zuchu hatakatishi nguo na vitu kama hivyo. Basi nikasema hili jambo ni zuri, mimi na wewe tushare kwa pamoja. Kama kawaida yangu, lazima nikuletee kila kitu ambacho kinaendelea huko Instagram, ili hapa tujadiliane vizuri kabisa na tujue hapa Diamond Platnumz anahitaji kutambulisha sabuni au ana ubalozi wa sabuni au ndo hivyo. Moja kwa moja ni kama anampa fumbo Zuchu kwamba Zuchu pengine hatakatishi nguo ambazo anazifua. Unajua sasa hivi Zuchu tayari ni mtu ambaye anakaa sana pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, hivyo kwenye swala zima la kufua na nini Zuchu ana play part kubwa sana. Lakini leo hii Diamond Platnumz amesema kwamba nguo zake hazitakati. Bana, hebu tukutane hapo chini na utaniambia kuhusiana na hili jambo, na hisi nini haswa hapa ambacho Diamond Platnumz amemaanisha. Nikushukuru sana rafiki yangu. Usisahau kusubscribe channel yako hii hapa pendwa kabisa, itakuletea habari kila muda na kila saa. Asante sana na nikutakia siku njema.